MCL Digital.
Tuhuma zilizowasilishwa na kuchunguzwa na timu ya uchunguzi ni hizi zifuatazo. Namba 1, Mstahiki Meya wa Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam amekuwa akitumia nafasi yake vibaya kwa kuteua wajumbe wa kamati za kudumu za Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam kwa kuwateua mamea wa manispaa za Ilala, Temeke, Kinondoni, Ubungo na Kigamboni kuingia kwenye kamati ya fedha ya uongozi kwa nyadhifa zao kinyume na kanuni za kudumu za Halmashauri ya Jiji ya Dar es Salaam za mwaka 2014. Tuhuma ya pili, Mstahiki Meya wa Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam amekuwa akitumia gari la Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam lililopangwa kwa ajili ya matumizi ya kiofisi ya meya wa jiji kwa matumizi yasiyo ya kiofisi katika nyakati tofauti tofauti kinyume na kanuni za kudumu za Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam za mwaka 2014. Tuhuma namba 3, Mstahiki Meya wa Jiji la Dar es Salaam ameshindwa kutekeleza majukumu yake kinyume na kanuni za kudumu za Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam za mwaka 2014 kwa kushindwa kuzuia fujo na kauli zenye kashfa katika mikutano ya halmashauri. Tuhuma namba 4, Mstahiki Meya wa Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam ameshindwa kusimamia halmashauri ya jiji kutekeleza matumizi ya fedha shilingi bilioni 5.2 zilizotokana na mauzo ya hisa katika shirika la UDA toka mwaka 2016 ambazo zilitakiwa kutumika katika shughuli za maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kulitaarifu baraza lako kuwa timu ya uchunguzi iliwasilisha taarifa yake kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambaye naye aliiwasilisha kwangu kwa barua kumbukumbu namba CAB.74 mkato 90 mkato 021 C mkato 68 ya tarehe 27 Disemba 2019 na ofisi yangu kuipokea tarehe 31 Disemba 2019. Mheshimiwa Mwenyekiti, nami Mkurugenzi wa Jiji la Dar es Salaam kwa mujibu wa kanuni ya 7 na kanuni ya 84 ya kanuni za kudumu za Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam za mwaka 2014 nawasilisha mbele ya baraza lako taarifa ya timu ya uchunguzi kwa ajili ya uamuzi wa tuhuma hizo. Tazama kiambatisho A. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Subscribe MCL Digital.